Kipenzi changu Po, mbona unaonekana kama mtu asiye na furaha hata kidogo? Kuna nini? Hebu niambie. Unaonekana kabisa huna raha.
Ana, nikuambie tu bila kupepesa macho, kuanzia leo mimi na wewe ndo basi. Yaani sikuhitaji tena katika maisha yangu, sikutaki hata kidogo. Nadhani utakuwa umenielewa katika hilo. Sikutaki kabisa Ana.
Po, mbona mimi sikuelewi? Ni kitu gani kimetokea? Mbona unafanya maamuzi ya ajabu wakati tulikubaliana vizuri tu kwamba mimi nitakuja usiku wa leo uichape na kuicharaza? Nini kimetokea kwani? Wakati unajua kabisa target yetu kubwa ni mimi kupata ujauzito. Mbona sikuelewi jamani Po, shida ni nini?
Ana, yani usitaki kujua nini kimetokea kwa sababu wala hakitakusaidia. Mimi ninachokuambia ni kwamba sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Yaani sikuhitaji kabisa. Kwanza nikikuona hapa nasikia kichefuchefu. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Lakini Po jamani, mimi mbona sikuelewi? Mbona umekuwa hivi ghafla? Kwani unanifukuza jamani? Wakati mchana tulikubaliana vizuri nitakuja usiku. Nafika tena unaanza kunifukuza kweli? Kwani unakuwa hivi jamani Po? Kwani unakuwa hivi please?
Hivi we mwanamke unataka niongelee kwenye kishundu ndio unielewe? Mbona mimi nishakwambia sikuhitaji? Sikutaki, unanilazimisha nini? Nitakuitia kelele za mwizi hapa. Mwizi jamani, mwizi!
Basi jamani mimi naondoka, basi naondoka. Lakini kusema kweli Po, mbona mimi sikuelewi? Nimekukwaza nini? Nimekukosea nini? Ni nini kibaya ambacho nimefanya kwako? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Mimi nitaondoka, lakini sijui kosa langu ni nini.
Acha kuniuliza maswali ya kipumbavu. Nimeshakwambia ondoka kwangu, toka kwangu, mpumbavu mkubwa wewe. Tena ukiniona ubadilishe na njia, kwa sababu naweza nikakumaliza. Ondoka nyumbani kwangu.
Safi sana Ernesto, kwa hiyo kazi nzuri uliyoifanya siku ya leo. Kwa hiyo huyo kijana amesema ataachana na dada yako, si ndio?
Mchawi mkuu, kwa biti nilompiga Po, yani amekiri kabisa hawezi kuendelea kuwa na dada yangu. Si unajua nimemchimba biti kwamba nataka kumlafuta, na mtoto wa kiume hawezi kukubali kirahisi rahisi kuliwafuta. Kwa hiyo amekiri kabisa, ameachana naye moja kwa moja. Ukiachilia mbali biti hizo nilizompa, nilimpa adhabu ya kula kinyesi changu. Kwa hiyo naamini kabisa hawezi kurudia, yani hawezi kurudia makosa hata siku moja. Safi sana Ernesto. Sasa hakikisha hakuna dada yako hata mmoja ambaye atapata mwanaume au atapata ujauzito. Sijui unanielewa? Hilo limeisha mchawi mkuu. Yaani mimi nimejitolea kabisa na uchawi umekaa kwenye damu yangu sasa hivi, kwa hiyo lazima nitawanyoosha. Yaani hao niachie mimi mchawi mkuu, hata usihangaike. Nimekumbuka kitu kimoja. Mchawi mkuu, kuna taarifa nyingine nataka nikupatie. Taarifa gani hiyo tena Ernesto? Hebu niambie haraka. Baba yangu na mama yangu baada ya kukosa suluhisho kule kwa mganga, sasa wamepanga wanataka kwenda kwa mchungaji Mwamposa ili wakapate upako waweze kutudhibiti. Sasa sijui tunafanyaje hapo mchawi mkuu. Kwa mchungaji tena? Hii ni hatari Ernesto, tena hii ni hatari kubwa sana. Sasa jukumu lako ni hili, hakikisha kwamba hakuna mzazi wako hata mmoja ambaye atafanikiwa kufika kwa huyo Mwamposa. Hakikisha unawadhibiti, hii ni hatari kubwa mno. Hata usijali mchawi mkuu, yani kuna mpango madhubuti nimeupanga dhidi yao, kwa hiyo watajua hawajui. Leo usiku nitakula nao sahani moja. Ernesto, kila kitu nakuachia wewe. Hakikisha hakuna mtu hata mmoja anafanikiwa kufika kwa huyo Mwamposa. Zingatia, kama wataweza kufika huko kwa huyo mchungaji, sisi tutakuwa tumekwisha. Mchawi mkuu, nishasema mpango wao madhubuti nimewaandalia, usiwe na wasiwasi kabisa. Leo usiku nitahakikisha na wafanyia kitu kibaya. Hakuna mtu atakayethubutu kutoa mguu wake pale nyumbani kwenda mahali popote tena. Sawa Ernesto, mi naondoka, lakini utakapofeli katika hii kazi utajua kwa nini kuku hakojoi.
Mdogo wangu, yani leo nina habari njema. Mwenzio nilivyoenda huko club sasa. Yani mambo yamekuwa mazuri sio mchezo. Nimepata bonge la bwana. Tena bwana wa kihaya basi. Ana mihela huyo, alafu kanipenda na mimi nimempenda. Kwa hiyo mwenzako kuanzia sasa hivi mambo ni bulbul. Hongera zako dada, yani hongera zako sana. Mi mwenzio nina huzuni sana, nina huzuni. Huwezi amini nimeenda kule kwa Poeti, hanitaki tena. Na kanifukuza kabisa, hataki hata kuniona.
Yaani sijui kimemkuta nini mpenzi wangu, yaani sijui kabisa. Kanifukuza kama mbwa, hataki kuniona na amesema hanitaki tena kuanzia leo. Yaani hadi kichwa kinaniuma dada, yaani sielewi shida itakuwa ni nini. Sijui ni kitu gani kimempata. Yaani nimekuta amechachuka kuliko kawaida. Tena ana hasira sana na mimi. Hataki hata kuniangalia usoni kama nilivyozoea. Yaani kanifukuza kama mbwa dada. Mungu wangu, unasemaje mdogo wangu? Yaani kwamba Poka kuacha inawezekanaje? Yaani inawezekanaje wakati alikuwa anakupenda? Unajua unanishangaza sana. Yaani akufukuze wewe kama mbwa kwa sababu gani? Umemkosea kitu gani? Haiwezekani bwana, utakuwa unanitania. Po hawezi kukuacha, anajua kabisa anakupenda na mmependana kwa muda mrefu sana. Iwezekanaje akakufukuze leo? Acha kunitania bwana. Huo ndio ukweli dada. Yaani huwezi amini nilipofika pale. Yaani hata sikukaa. Yaani nilisema nifike tu nikaoge, lakini nilipofika na kuambia sijakaa hata kidogo. Kaanza kuniwashia moto na kunifukuza. Nimejaribu kumuuliza tatizo litakuwa ni nini, hawapi, hajataka kuniambia chochote zaidi ya kunifukuza. Tena kibaya zaidi alitaka kunitia mwizi. Ujue amechachuka kiasi ambacho akieleweki dada. Yaani alitaka kunitia mwizi kabisa, huwezi amini. Yaani sasa nimeanza kupata picha. Ni yule mzimu, najua kabisa. Huyu mzimu amekuja hapa kututia gundu. Haiwezekani po aliyekuwa anakupenda kwa dhati kabisa eti leo hii akufukuze kama mbwa. Aha, haiwezekani. Nilijua tu na nilikwambia hapa lazima tunatiwa gundu na huyu mzimu. Tageti yao nishaielewa, ni hiyo kutufunga kizazi, tusipate wanaume, tusipate watoto. Haiwezekani. Yaani umenisurprise kwa hili sana. Ni yule mzimu mdogo wangu, hakuna kitu kingine. Ni kweli kabisa dada, ni kweli. Yaani tusipoangalia vizuri, huyu mzimu atakuja kuchomoa na vizazi vyetu kabisa. Oh my God! Yaani naanza kupata wasiwasi kabisa, naanza kupata wasiwasi. Yaani bwana wangu wa kihaya naye atakuja kuniacha bila sababu. Napata wasiwasi mdogo wangu, huyu mzimu ana makubwa ambayo ametupangia. Mungu atusaidie tu. Kusema kweli dada, roho inaniuma, roho inaniuma sana. Haiwezekani poa niache tu hivi hivi. Lakini nasemaje, ubaya ubwela. Hata kama Poka nikataa, nitatafuta mwanaume mwingine na nitazaa naye. Yaani huyu mzimu siwezi kumchekea aje anisababishe mimi nikose mtoto. Nitatafuta mtu mwingine na nitabeba ujauzito wake. Yaani ni ubaya ubwela dada. Ni kweli kabisa mdogo wangu, tafuta bwana mwingine aichape na kuicharaza upate mtoto haraka. Huu mzimu sasa hivi tusimchekee.
Yaani kumbe ndo mipango ya dada zangu hapa ndani. Yaani wanapanga kupata ujauzito. Mtapata ujauzito labda nikiwa nimekufa, ila nikiwa hai Ernesto, hiyo andikeni kuwa ndoto. Mna mipango ya kipumbavu sana nyinyi watoto. Kwa hiyo kama vile mmeshtukia mchezo wangu eh? Ila nawahakikishieni leo usiku mtajua mjui, mtajua kwa nini mficha uchi hazai. Nitakula na nyinyi sahani moja, wapuzi nyie. Kwanza humu ndani leo nitakachowafanya usiku hamtasahau kwenye maisha yenu. Anayetaka kuliwa futa ataliwa futa, anayetaka kufanyiwa nini atafanyiwa. Yaani leo ni ubaya ubwela tu.
Mme wangu, hivi unajua mimi sielewi kabisa hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye familia yetu. Yaani nashindwa kuelewa. Hivi ile siku ilikuwa kuwaje? Tunafika kwa mtaalamu tunashindwa kuongea kabisa. Tunakuwa mabubu. Yaani tunafika nyumbani eti tunaongea sauti zinatoka. Unajua pale mtaalamu mwenyewe alituona sisi kama machizi eh? Yaani tulionekana kama machizi kabisa. Tumefika pale tunashindwa kueleza shida iliyotupeleka pale ili tusaidike. Tumerudi mikono mitupu. Hivi ni nani yuko nyuma hili swala jamani? Ni nani huyo anatuchezea? Yaani kusema kweli napata hofu kabisa ya kukaa humu ndani. Napata hofu. Lakini mume wangu tuhakikishe kwamba tunaenda kwa mchungaji Mwamposa. Yeye ndo anaweza akatusaidia. Tafadhali tufanye hivyo. La sivyo tutalia sana humu ndani.
Mke wangu, sio wewe pekee unayejiuliza maswali mengi. Yaani mimi hapa ndio nachanganyikiwa kabisa. Ukizingatia mimi ndio kichwa cha familia, napaswa kuhakikisha kwamba familia yangu inakuwa salama. Nitafanya nini sasa? Yaani nawaza, nashindwa kujua kabisa. Ni mpuzi gani huyu? Ni mpuzi gani huyu ambaye anaichezea familia yetu? Yaani kiukweli mimi mwenyewe hapa ndani napaogopa sasa. Napaogopa mke wangu, ni vile tu nashindwa kuonyesha hofu ya wazi, lakini naogopa. Embu tufanye tu tuende huko kwa mchungaji.
Kwa sababu haya mambo mimi mwenyewe yanakaribia kunishinda. Yanakaribia kunishinda kabisa mke wangu. Nikiwa kama kichwa cha familia, napaswa kuhakikisha familia inakuwa salama. Lazima tuende huko kwa mchungaji ili tusaidike mapema.
Yote 9, 10, mme wangu, kuna jambo la kustaajabisha limetokea. Unajua kabisa tumepika chakula na tukashindwa kula kutokana na hofu tulionayo. Chakula kilikuwa kingi sana, hakuna aliyekula. Lakini nashangaa chakula chote kimeliwa, hakipo. Yaani kilikuwa kingi mno, kimeliwa chote hadi ukoko. Najiuliza ni nani huyu amekula? Lakini jibu ni kwamba atakuwa amekula huyu huyu mzimu. Na kama ameweza kula chakula leo, amekula chote, ipo siku atatula na sisi mme wangu, ipo siku na sisi tutaliwa. Kabisa kabisa mme wangu, nakwambia. Mimi naogopa isee, naogopa sana.
Yaani sipingani na wewe kabisa mke wangu. Kama kaweza kula hichi chakula, ipo siku hata mimi atatafuna vinyanya mshenzi vyangu. Napata hofu ya ajabu mke wangu.
Yaani kwa hiyo hapa ndo basi tena mme wangu. Yaani wengine watalala njaa kwa sababu chakula chote hakipo. Mimi sina hata hamu ya kula, lakini wengine watalala njaa, hata wewe mume wangu utalala njaa. Kiukweli mume wangu, kesho pakikucha, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa Mwamposa, mpaka kwa mchungaji, tukamuelezea hili tatizo ambalo linaendelea hapa. Atuombee, aje aombee na umu katika nyumba yetu. Aweke mafuta na kila kitu, na uhakika kabisa huyu mzimu atatoweka kwa jina la Yesu.
Nyie mapila, jina la Yesu mnalijua? Eti yoo chakula kimeliwa. Mimi ndo nimekula, nimekula chote. Na hiyo ni action tu. Bado shughuli kamili itaanza muda sio mrefu. Nitamla mtu vinyanyamshenzi leo.
Mume wangu jamani, mimi naogopa.
Wapuuzi nyie.
Naogopa sana jamani, naogopa mimi. Itakuwaje msikie mzimu huyo?
Vinyanyamshenzi lazima viliwe leo.
Dada, unamsikia mzimu huyo?
Leo futa lazima limumunywe.
Lakini unamsikia? Tumekwisha leo. Mdogo wangu Ana, yani naogopa, nahisi kabisa moyo wangu unataka kuchomoka.
Mtoto kautaka lazima tumpatie.
Naogopa sana.
Nyie mnajifanya wajanja bwana, ila mimi ni mjanja zaidi yenu. Ole wake mtu sasa atoe mguu wake hapa nje, ajifanya anaenda kutafuta sijui nani, sijui boyfriend, sijui kitu gani gani, ili apate ujauzito.
Ui, jamani, jamani, dada, mzimu anataka kufungua mlango.
Nitawanyoosha, hakuna mtu kutoka hapa, na vizazi nitavifunga msipoangalia vizuri.
Dada, mzimu anafungua mlango, tutafanyaje jamani? Tutafanyaje dada?
Yeyote atakayejaribu kwenda kukutana na mwanaume, kizazi chake kitakuwa ni halali yangu.
Mzimu anafungua mlango jamani.
Nadhani mnanisikia nyie mnaohangaika na wanaume.
Jesus! Jesus! Jesus!